Diwani wa kata ya Yombo amewataka wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga waliobaki katika eneo la mwisho wa lami huko Machimbo kutii maagizo ya serikali kwa kuondoka eneo hilo na kwenda kwenye maeneo yaliyotengwa kwa ajili yao. Diwani huyo Fulgence Luiza akizungumza na EATV juu ya wafanyabiashara hao kuendelea kuwepo kwenye eneo hilo, amesema tayari baadhi yao walishaondoka, lakini wachache ambao wameendelea kuwepo, serikali haitawavumilia na badala yake itachukua hatua za kuhakikisha wanakwenda kwenye maeneo rasmi. Diwani Luiza amesema kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alishawaelekeza wafanyabiashara hao kwenda kwenye maeneo hayo rasmi ya kufanyia biashara zao, lakini kama wanakaidi maagizo ya serikali basi kitakachofuata ni kuchukua hatua.
Watu wengi ni watafutaji. Kwa hiyo mfanyabiashara ambaye amezoea kufanya eneo lile moja, ukaja ukamtoa kwa haraka, kidogo anakuwa na wakati mgumu sana wa kutoka. Kwa hiyo sisi kama kata tuliweza kuchukua hatua za awali baada ya kufanya hatua za kwanza kabisa kushirikiana na halmashauri yetu kuwaondoa wafanyabiashara kando kando na vibanda. Vikaonekana kuna vibanda vingine ambavyo vipo na watu wapo pale wamepanga biashara zao. Hatua ya awali tulichukua, tuliwafuata, tukawapa elimu ya kutosha kabisa, tukishirikiana na halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke kuwaambia ni namna gani mnafanya biashara kwenye eneo hili ambalo tayari maagizo yametoka serikalini. Mkuu wa mkoa ameshatoa maagizo kwamba vibanda barabara kando kando barabara vitakiwi kuwepo. Second time tunachokuja kukifanya sasa, tutatumia njia mbadala ya kuwatoa kwa lazima, kwa sababu tuliwapa elimu na tukawasihi sana ni namna gani mnaweza mkahatarisha maisha yenu kwa ujumla, kwa sababu biashara ziko barabarani. Kwa hiyo tukawapa hiyo elimu, nadhani wametuelewa. Kuna ambao wametekeleza, lakini kuna ambao wanafanya kwa machale, wakiona serikali inapita wanafunga biashara zao wanakimbia.